Zamuni yangu ya huduma, zamuni yetu ya huduma. Sitakimya, sitalegea, nitasimama niende. Zamuni yangu ya huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Je, haujambo? Ni idara ya huduma za vijana Kigamboni ikishirikiana na chama cha Dorcas katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kigamboni wanakuletea mkutano mkubwa wa Injili, mkutano wa hadhara unaotarajiwa kufanyika tarehe 17 mpaka tarehe 30 mwezi Aprili.
Jiji la Dar es Salaam katika mtaa wa Kigamboni. Linalo dhumuni kubwa kabisa la kufanya mkutano wa Injili katika eneo lake mahususi kabisa la Kisota, mahali ambapo wakazi wake na watu mbalimbali bado hawajafikiwa na Injili. Si mbali sana kutoka feri, si mbali sana kutoka daraja la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Fuatana pamoja nami katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika pale katika viwanja vya Kisota, mahali ambapo muda si mrefu kundi la waumini wa Waadventista wa Sabato litafunguliwa mahali pale na hatimaye kuwa kanisa. Tunahitaji sana mchango wako, fedha na mali na chochote ulicho nacho kwa ajili ya kuwezesha mkutano huu mzuri na mkubwa wa Injili. Unaweza kutuchangia au kuweza kutoa kile ulicho nacho kwa kupiga simu namba 0715 884 309, 0715 884 309. Hii itatupatia faraja kubwa baada ya wewe kutuunga mkono, kwa sababu sasa ni zamu yangu na ni zamu yako, na twende pamoja katika umoja wa Nitakwenda.
Kama tulivyokwisha kuona, mzee ameshatuleta katika moto wetu ule wa kwenda Kisota kufanya kazi. Sasa ni zamu yangu.
Vijana Kigamboni, Mungu ametuita.
Habakuki 2:1. Inuka uangaze kwa sababu nuru ya Bwana imekufikia wewe. Nenda Kisota, twende Kisota, tuunganishe nguvu, tukafanye kazi, watu wa Mungu waweze kuokolewa. Mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache.
Kitabu kile cha Ezekiel 3:18, pale ambapo mtu atapotea na wewe ilikupasa kumweleza ukweli, Mungu ataidai damu yake mabegani mwako. Sasa ni wakati wangu kusimama na kueleza ulimwengu habari za matumaini, habari za Yesu Kristo.
Kama lilivyo agizo la Yesu katika wanafunzi wake katika kitabu cha Marko alivyosema, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Yako masomo mengi yatafundishwa. Kuna neno la Mungu litafundishwa, neno lenye kutia nguvu kama umekata tamaa. Yako masomo ya afya, kama afya yako ina mgogoro, lakini namna gani uweze kuishi kuenenda na ulimwengu huu uliojaa shida na dhambi. Yako masomo ya stadi za maisha yatakuelimisha namna ambavyo unaweza ukaishi katika jamii hii ya wanadamu, lakini pia utajifunza vitu vingi kuhusiana na maisha na mwenendo wako kama Mkristo.
Somo la AMR, mahusiano kati ya Waadventista na rafiki zetu Waislamu. Fika ujue namna gani ambavyo uungu wa Yesu unasimamishwa, namna ambavyo Yesu anafahamika na wengine, na namna ambavyo tunapaswa kuwafikia wenzetu kuwaeleza.
Kwa habari ya masomo ya AMR yatafundishwa, habari ya afya na stadi za maisha, ni kwa namna gani tunaweza kuishi katika ulimwengu huu, vyote vitafundishwa. Neno la Mungu litafunuliwa. Panga kushiriki, maana sasa ni zamu yangu. It's my time.
Usipange kukosa. Wewe na mimi ni zamu yetu. Mwambie na mwenzako asikose.
Sasa ni zamu yangu, twende Kisota.
Sasa ni zamu yangu, twende Kisota.
Nitakwenda. Sasa ni zamu yangu, twende Kisota.
Sasa ni zamu yangu, twende Kisota.
Sasa zamu yangu, twende Kisota.
Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Muda ni sasa mwenzangu, hudumu kwa wote, ili siku ya mwisho uwe mrithi.